Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lady JAYDEE, moja kati ya ma legend kwenye Bongo Flava, moja kati ya wasanii wa kwanza kwanza kabisa wa kike hapa Bongo katika Bongo Flava, na wasanii wengine ambao walipata nafasi ya kuwa kwenye enzi ama era ya Lady JAYDEE leo hatuko nao tena katika muziki, lakini mfano msanii kama Stara Thomas ama wasanii kama Unique Sisters pamoja na wasanii wengine wa kike ambao walikuwa katika hizo enzi za Lady JAYDEE mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Yeye ameweza kusustain of course na mpaka leo yupo na amekuwa akifanya show zake za miaka 20 ya Lady JAYDEE katika mikoa mbalimbali. Amekuwa akizunguka kuhakikisha kwamba anaukata kiu ya mashabiki zake hasa katika live performances ambapo amekuwa vizuri sana katika upande huo. Sawa, sasa Lady JAYDEE ana kitu kingine ambacho anakifanya sasa hivi. Of course ni kama idea hivi fulani ya kutafuta nadhani vipaji vya wasanii wengine wapya katika Bongo Flava. Ameanzisha kitu kama chuo, kitu kama darasa hivi, na anashirikiana na mtu mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Joet, ambaye mimi simfahamu vizuri, lakini nitajaribu kumresearch kidogo kuweza kujua huyu ni nani na kwa nini Lady JAYDEE kaamua kuteam up na mtu huyu kwa ajili ya kutengeneza hiki kitu ambacho kiukweli ni kikubwa sana. Sasa kupitia Instagram account yake ambayo ina followers sasa hivi zaidi ya milioni 4, Lady JAYDEE amepost video ifuatayo akizungumzia hiyo project yake mpya.
Kwa ajili ya kuwakumbusha kuhusu programu yetu ya Vocals. Vocals ni program ambayo nimeanzisha mimi pamoja na Joet kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wanaojua kuimba au wako kwenye hatua za mwanzo za awali, wanapenda muziki na wanapenda kujifunza namna ya kuimba. Kwa hivyo niliwaambia mniandikie email na vile vile mniandikie DM, lakini nitaongezea mambo muhimu ambayo unapaswa kuniandikia unapotuma ujumbe wako. Naomba unielezee kwa undani wewe ni nani, unaishi wapi, ulianza lini kupenda muziki na hatua yako mpaka hapo ulipofikia, umefikia hatua gani, ili tuweze kujua hata tunapoanza darasa basi tujue tunaanzia wapi. Lakini vile vile ningeomba unitumie voice note. Kama unanitumia DM, nitumie sauti ambayo umeimba wimbo wa mtu yote ule, au hata kama una wimbo wako wewe mwenyewe pia unaweza ukatuma wimbo wako. Vyovyote vile, la msingi ni kwamba tunataka kukusikia kwanza kabla hatujakutana na wewe. Lakini ni muhimu kwanza tukapata maelezo marefu kuhusiana na wewe. Kwa sasa hivi tuna deal na watu ambao wako Dar es Salaam, kwa sababu nimepokea email pamoja na DM tofauti tofauti, watu wakiniuliza wa mikoani vipi. Kwa sasa hivi bado hatujafikia hatua ya kusema tunafanya na watu wa mikoani, kwa sababu darasa tunatoa bure, hatuwezi kusema pia tumlipie kila mtu kutoka mkoani aje hapa, unless kama unaweza kujisafirisha mwenyewe mpaka Dar es Salaam, una sehemu ya kufikia ukaja darasani bure. Lakini pia huwezi kujisafirisha mpaka hapo utakapokuwa na uhakika kwamba umechaguliwa kuingia kuwa mmoja kati ya wanadarasa. Lakini kwa watu ambao wako mikoani unaweza kufuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu. Link iko kwenye profile yangu hapo juu. Unaweza ukabonyeza link ukasubscribe kwenye YouTube channel ya Lady JAYDEE. Tutakapoanza.
Sawa, big up sana kwa Lady JAYDEE. Of course hiki ni kitu kikubwa sana na tunajua sote kwamba THT ama Tanzania House of Talent haipo tena na sasa hivi wanajipanga kwa ajili ya kuirudisha. Kwa hiyo hatuna darasa ama hatuna chuo ama hatuna shule ambayo inaweza kufundisha watu muziki. Kwa hiyo kama una kipaji, hebu jaribu kucheki na Lady JAYDEE kwa maelekezo hayo ambayo ameyatoa hapa katika video hiyo, si ndio? Labda pengine unaweza kupata bahati ukaingia katika hilo darasa na at the end of the day labda Lady JAYDEE pamoja na huyu mshikaji ambaye ameteam up naye katika project hii wakajikuta wanazalisha mastaa wengine wapya katika Bongo Flava. Sawa. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini hakikisha pia una subscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni muhimu sana, bell notification hiyo, lakini pia like na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.